Hayo yakijiri, uhaba wa maji umeendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Kakamega, wakazi wa maeneo mengi ya kaunti hii wakitaka mageuzi katika kampuni ya maji ya KACWASCO. Wakazi wanamlaumu mkurugenzi wa kampuni hiyo kwa utepetevu, wakimtaka awajibike ama awajibikie maafisa wake kuhakikisha kuwa shughuli za maji hazitatiziki eneo hilo. Aidha, wanadai kuwa madeni ya shirika hilo yameathiri utendakazi mbali na kuwa na upendeleo kazini.
Shirika hilo la maji pale liko hapa kutuhudumia sisi wote, na ikiwa ni individual anaweza kuja na miliki kama personal property, sisi hatutakubali, because for us to have an effective service delivery pale, it therefore means the leadership there must be sober enough. Tukiwa na leadership ambaye iko tayari na upendeleo, leadership ambayo tayari is acting with impunity, hiyo hatutakubali.
The service delivery is very poor and there's so much corruption allegation there through their MD ambaye ni Mohamed Abdi. There are several allegations kuhusu burying of asbestos behind the office, na hiyo ambayo ni jambo ambalo is not good, and also there are contracts ambazo zile zinapewa kwa kampuni zake kama Hasus, Fathi, na hizo kampuni zinalipwa mbele ya kampuni zingine. Kuna zile tenders ambazo zilipewa pale Tindinyo, they were not done good, na zile shughuli ambazo zilifanyika pale zilikuwa below standards and it's not even something to talk about.